Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kesho anatarajiwa kuzindua meli mbili za mizigo ambazo zimejengwa na serikali ya Tanzania katika bandari ya Itungi iliyopo Ziwa Nyasa wilayani Kyela mkoani Mbeya na kuanza kutoa huduma ya usafirishaji wa mizigo kwa mikoa inayolizunguka ziwa hilo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inakamilisha.
Kaimu meneja mkuu wa bandari za Ziwa Nyasa Ajuaye Heri Msese amewaambia waandishi wa habari kuwa ujenzi wa meli mbili za mizigo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 11 na kwamba ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 100. Hivyo baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuzindua, zitaanza kutumika mara moja.
Baada ya ukaguzi huo, taratibu nyingine za usajili wa meli hizo zitaendelea chini ya Sumatra. Meli hizo zitaanza kazi mara tu taratibu zote zitakapokamilika. Ndugu waandishi, meli hizi zitazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, siku ya Jumamosi tarehe 29 Julai.
Aidha, anasema meli hizo kila moja ina uwezo wa kubeba tani 1000 za mizigo, huku ujenzi wa meli moja ya abiria ukiwa unaendelea katika bandari ya Itungi wilayani Kyela.
Mamlaka imekamilisha ujenzi wa gati katika bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Katika bandari ya Ndumbi, mamlaka imejenga miundombinu ya muda kuwezesha shughuli za upakiaji na upakuaji wa mizigo wakati ikiendelea kukamilisha ujenzi wa jeti na rampu.
Naye mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla anasema kukamilika kwa meli hizo kunatoa fursa za kiuchumi kwa Watanzania.
Kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, mikoa ya jirani na nchi za Malawi na Zambia, kwamba kukamilika kwa meli hizi kutatoa fursa za uchumi kwa wananchi wetu na kwa nchi yetu. Na niwaandae tu wananchi kwamba serikali inaendelea kuwatengenezea miundombinu wawe tayari kuitumia, na ndio maana nafanya mikutano kila mara kuwahamasisha wananchi, wawekezaji.
Hata hivyo, uongozi wa bandari za Ziwa Nyasa umelalamikia tabia ya baadhi ya waandishi kuandika habari ambazo hazina ukweli kuhusu ujenzi wa meli hizo. Hivyo akatumia fursa hiyo kuwataka wanahabari kuandika habari zenye ukweli na zinazozingatia weledi na taaluma ya habari. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.